Taifa ya vikapu almaarufu Morans wanapiga gwaride leo katika uga wa Nyayo Stadium kwa minajili ya maandalizi ya mchuano ya kufuzu kwa FIBA Afrobasket mwaka kesho. Kocha wa mkuu Cliff Ombeta alifichua habari hizi kwamba atajulisha wachezaji wa humu nchini kujitokeza kwa ajili ya mazoezi anapongojea wachezaji wa kulipwa kutoka taifa jirani la Tanzania. Kenya imepangwa kukutana na mabingwa Angola, Senegali na Mozambiki katika kundi B. Na vilevile kocha wa Harambee Stars Francis Kimanzi sasa analenga kuimarisha mchezo wa timu ya taifa baada ya mchuano wa Zambia siku Ijumaa iliyoshuhudiwa ugani Nyayo Stadium, Stars wakicheza dhidi ya Chipolopolo ya Zambia na kushinda kwa ushindi wa 2-1 katika mchezo huo wa kirafiki. Mechi hiyo iliyokuwa na ya maandalizi kwa mchujo wa kufuzu kwa kombe la Afrika almaarufu African Cup of Nations mwaka ujao. Kocha huyo anasema kwamba alijifunza mengi kutokana na mechi hiyo na atatumia nakala hiyo kurekebisha makosa mbalimbali. Tukisonga mbele vilevile ni kwamba katika tenisi Muhispania Rafael Nadal alimwangusha bingwa nambari 1 wa tenisi Novak Djokovic raia wa Serbia katika mchezo wa fainali ya French Open katika seti ya 6-0, 6-2 na 7-5 na kuvunja matumaini ya Novak kutetea ubingwa wa mara 20 wa Grand Slam title. Nadal alikuwa na uzoefu katika mechi hiyo seti ya kwanza na kumpiku bingwa Djokovic ambaye ni raia wa Uhispania katika fainali hiyo ya French Open.
Yards to clear the water. Now this is the second from Aphibarnrat, 90 yards. See the whole location there. In the front, spins it back off that hill there. Nicely played. Aphibarnrat at this point, 3 up and undefeated 2. Kiradech Aphibarnrat in his match against Jon Rahm to have the hole, the birdie. So this
Na Uingereza ni kwamba kiungo wa Manchester City na timu ya taifa ya Ubelgiji Kevin De Bruyne anaamini kwamba Uingereza wana kila sababu ya kutawazwa mabingwa wa fainali zijazo za Euro na kombe la dunia baada ya fainali za Euro zilizoahirishwa kwa mwaka huu kwa sababu ya kupangiwa kufanywa mwaka kesho. Vikosi vya mataifa mbalimbali vitatua nchini Katari kuwania ufalme wa kombe la dunia. De Bruyne ambaye alitawazwa kiungo bora wa mwaka na shirikisho la soka bara Ulaya UEFA na mchezaji bora wa mwaka 2019-2020 kambini mwa Manchester City atakuwa sehemu ya kampeni hizo.
Keeps it alive and finds Walker. Foden had made the burst. It's good play. It's brilliant from City. Deserved a goal at the end of it, and Riyad Mahrez is denied by Travers, who makes his second save in, what, 3 or 4 minutes. It's a lovely move, isn't it? Incisive and decisive almost. And Riyad Mahrez hit it crisply. But returned for a few weeks just before the season unfortunately came to an end. But now a chance for City to open the scoring, which they've taken, and it is that man Delap. What a way to announce yourself as a first-team footballer. Terrific finish. It was by no means a formality. And just as I was talking about the fact that he had a couple of little injury problems but returned fit and well.
Natamatisha makala haya ya Maisha Spoti na taarifa za Uhispania ambao walisalia kileleni mwa kundi lao kwenye mechi ya UEFA na UEFA Nations League baada ya kusajili ushindi mwembamba wa 1-0 dhidi ya Uswizi Oktoba 10 jijini Madrid. Kufika hapo na mkabidhi Nation Juma chombo hichi cha upevu atamatishe hadi tamati. Nimekuwa wako kipa nambari 1 Phobian Tome, hadi hapo kesho majaliwa.
Не справляется с этим мячом. Именно его авторству принадлежит вот этот удар. Вот сейчас хороший момент. Иньеста! И что там? Что там? Что там увидел Ховард Вебб? Штрафной показывает английский рефери. К нему бросаются испанцы. Входит в штрафную площадь. Убирает защитника. Подача!